Wiki baada ya hali yake kuwa nzuri. Inaanza kufanya kazi ndani ya masaa 6, hali yake inaweza kuwa inaanza kupata mabadiliko.
Sawa. Sasa hii dawa kwanza ulianza kuigundua kisha ndo ikaanza kutumika kwa wagonjwa kama inaponya. Je, mimi nataka kufahamu ulivyoigundua ni lazima kulikuwa na majaribio experiment kuona kama inafanya kazi au haijafanya. Wakati wa experiment hii dawa uliipeleka kwa sample ya wagonjwa wangapi na majibu yalikuwaje kutoka kwa hao wagonjwa idadi hiyo? Je, ni idadi yote ya watu ambao uliwaselect kama sample walipona au kuna ambao walitumia dawa na hawakupona? Nataka kufahamu hivyo, na pia nataka kufahamu majaribio yake yalifanyika wapi na kwa wakati gani.
Nifurahi kwa kuniuliza maswali ya maana. Dawa hii ina historia pana. Kabla ya kulitekeleza wazo hili nilikuwa najaribu kuwapa marafiki zangu kipindi cha nyuma kabisa wenye changamoto mbalimbali, na walikuwa wanaonesha hali yake inakwenda vizuri, na wao ndio walinivutia kuonesha, kunipa matumaini ya kuwa kama kuna kitu cha maana. Sasa siku moja tulikuwa katika ubishano pale Muhimbili na madokta fulani nitawataja siku ambayo nazungumza na wanahabari. Tulimpa mtu ambaye CD4 zake ziko chini kabisa, ndani ya siku 3 zikaongezeka CD4 226. Hapo ndo nilipopata hamasa zaidi. Ilipofika 2007 nikaipeleka kwa mara ya kwanza kupima kujua una ukweli kiasi gani, yani uhalali wake ukoje katika matumizi ya binadamu. Baada ya hapo nikaanza Zanzibar kwenye sehemu moja inaitwa Bilali. Nikaanza kuwahudumia watu kwa magonjwa mengine, nikawa nafanya research katika magonjwa ambayo wao Wazanzibari wanaamini sana mambo ya mashetani na kadhalika. Lakini research yangu iligundua kuna changamoto nyingi zinawakabili kwenye masuala ya afya kuliko wao wanavyofikiria. Baada ya hapo nikaenda Morogoro, sehemu moja inaitwa Ifakara, Kibaoni. Tulianza na watu 10 pale, tukaenda watu 20. Baada ya kuona picha inazidi kuwa pana, wagonjwa wanapona, tukawa tunaandika maelezo ya mgonjwa mara ya kwanza kabla hajala dawa, anapewa dawa, ndani ya wiki anakuja kuleta maelezo. Tukasafiri kutoka pale Ifakara tukaenda Chita, tukaenda Mbingu, tukaenda paka mwisho na tukaenda huku Ulanga paka hapo. Majibu yalivyokuwa mazuri ya kuridhisha, mara ya kwanza nikakutana na waziri wa afya ili kumuomba na anipe vipimo ili niweze kufanya tathmini pana zaidi, na akaniandikia barua ninayo mpaka leo kuamuru wanipe vipimo hivyo, lakini bahati mbaya sikubahatika kupata vipimo hivyo, ndo nikaanza sasa kugharamia mwenyewe na kwenda.